Wananchi katika mtaa wa Kidimu, halmashauri ya mji wa Kibaha, wameiomba serikali kuingilia kati ada ya upimaji elekezi ya shilingi 130,000 badala ya iliyopo sasa iliyowekwa na halmashauri ya mji wa Kibaha ya shilingi 600,000 kwa ajili ya upimaji, ambayo wao wamesema
Mimi naitwa Ismail Kitego.
Mzee Kitego, leo naona mko ofisi ya mkurugenzi hapa, kuna tatizo gani?
hawana uwezo nayo kutokana na kutakiwa kulipa katika kipindi cha mwezi mmoja tu.
Tuna mgogoro wa ardhi kati ya sisi wananchi na ofisi ya mkurugenzi.
Zaidi wasikilize.
Umekaje kaje mgogoro huo?
Kulikuwa na eneo la serikali inaitwa Mitamba, lakini sisi kama wananchi baada ya Mitamba kufilisika tuliamua kuiomba serikali au kuomba Mitamba wenyewe. Tumekaa vikao vingi, tumekubaliana kwamba eneo warudishiwe wananchi. Tukamuomba vile mbunge wetu tangu kipindi hicho Msabaha, alafu akaja Koka, swala likaenda bungeni na waziri mwenye wizara husika, yani waziri wa mifugo akatamka kwamba eneo hekari zilikuwa hekari 4,000 lakini hekari 2,963 zirudishiwe wananchi. Kwa hiyo serikali baada ya hapo walileta maendeleo mengi tu, wakaleta shule, sasa hivi wakaleta sekondari, wakajenga. Sasa hivi Mama Samia ameleta jengo la afya, anasema hospitali kubwa tu kwa sababu ya sisi. Lakini cha ajabu leo mkurugenzi anasema eneo lile ni la kwake, anataka atuuzie lile eneo, na wewe kama ukishindwa kununua basi uondoke ukatafute sehemu nyingine. Kwa hiyo alikuja kuzungumza kule, alikuja na mkuu wa mkoa wiki iliyopita akazungumza kwamba anatoa mwezi mmoja kila mtu alipie siku ya mita moja 1,500 kwa kipande tu cha ulichojenga, lakini kama una zaidi ya hapo inatakiwa utoe siku ya mita moja zaidi ya 8,000.
Sawa.
Kwa hiyo
Kwa njia wananchi mmelipokeaje hili
tumelipokea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu serikali yetu ni tukufu, mara nyingi ni serikali ya wananchi. Mama Samia tunamsikia anavyozungumza kwamba wananchi wakae kwa amani na waheshimiwe na tuweke vikao, lakini kwa ukweli si mkurugenzi wala si wenye viti wala si diwani hajakaa vikao na wananchi. Sana sana tunakuja kufosiwa tu, mlipe 1,500 kwenye kiwanja, sehemu uliyojenga, sehemu ambayo hujaijenga ununue kwa bei ya soko.
kwa serikali?
Mimi nazungumzia sana huko Mama Samia, tuangalie sana wananchi wake, kwa sababu wengi hatuna uwezo wa kutoa hiyo. Kwa mfano kama mimi nimestaafu, nimejenga kibanda changu nyuma, nimeweka miti yangu, michungwa, miembe na mazao yale ya kulima. Sasa pale wamekuja wamekata kata viwanja kieneo chote, alafu wananiambia nilipe square mita moja 8,000. Mimi nitaipata wapi wakati huo mimi nimestaafu? Si wana
Tatu: Kidimu, Mkombozi na Lumumba. Mkurugenzi amekuja amepima viwanja vyetu bila mitasari ya wananchi. Kwa hiyo upimaji ule tukauona kama ni wa kiuni, lakini kamati zetu tukamwambia wapime. Lakini alipomaliza kupima anatuambia atatuuzia square mita kwa 1500 kwa maeneo ambayo yameshakaliwa na wananchi wenyeji. Maeneo ambayo hayajaendelezwa au ni makubwa atapima kwa square mita shilingi 6,000. Kwa hiyo mvutano wetu ni kati ya hizo bei. Bei elekezi ya serikali ni 130,000, lakini sisi tumemwambia pime kwa 150,000. Kwa hiyo mvutano wetu huko hapo, ndio maana unauona umati wote huu.
Je, vipi kuhusiana na hiki kipindi kilichopewa mwezi mmoja, watu wote wanaweza kupata hiyo hela katika kipindi cha mwezi mmoja?
Haiwezekani ukaitafuta shilingi 600,000 kwa mwezi mmoja. Nitakupa mfano, serikali inalipa kiwango cha chini 250,000. 250,000 ili ulipe 600,000. Una tumbo, unakula, una kodi, unalipa. Lazima angalau utameki. Ukiwa una meki sana ni mwaka mmoja ambavyo utaweka 50,000 50,000 50,000 ndani ya mwaka mmoja unaweza kupata 600,000.
Sasa katika kisehemu hicho labda nyinyi mna mapendekezo gani? Kwa sababu kama mnasema kwa mwezi mmoja ni muda mfupi.
Sisi kwanza tuelewane kwenye bei elekezi ya kiserikali. Bei elekezi ya kiserikali ni 130,000 mpaka 150,000. Ukituambia unatuuzia ni kwamba unatupora.
Haijawahi kutokea.
Sasa kwa kuwadhihirishia tu kwamba jambo hili lilionekana kama ni jambo la ajabu na ni jambo ambalo wananchi kwa kweli wameshukuru sana.
Naye mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kibaha Bwana Mshamu Munde alifafanua kuhusiana na swala hilo.
Mpaka sasa hivi tumeshauza viwanja kwa bei hiyo hiyo ya 1500 kwa square meter. Tumeshakusanya takriban milioni 200 mpaka sasa hivi tunapoongea. Kwa hiyo hizo porojo za kwamba hiyo bei ni kubwa, na tumeshasema kwanza hatukusanye hela hiyo kwa wakati mmoja. Pamoja na kwamba tumetoa deadline, lakini bado tunatoa fursa kwa wananchi wetu kuendelea kusema hali zao, na sisi tukazitilia maanani hizo hali zao katika utekelezaji wa kulipia viwanja ambavyo wanaweza kumilikishwa. Na nikwambieni pia 1500 tunayoiongelea sio tu eneo. Yaani unalipa 1500 kwa square meter unapata mpaka hati. Kwa hiyo maana yake bei halisi ya hiyo ardhi ambayo kwa hiyo bei nafuu tunayoiongelea ni chini ya shilingi 1500 ukijaribu kutafakari, kwa sababu gharama zote za umilikishaji zimo ndani ya shilingi 1500. Bahati gani?
Nikiripoti kutoka mjini Kibaha, mimi ni Ben Komba.